Kumekuwa na maneno, nataka niwape taarifa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kumekuwa na maneno kwenye mitandao, lakini pia kumekuwa na maneno ya watoa taarifa. Sasa nataka nipitie hadhara hii, kusanyiko hili, kuambia hivi: mimi kama mbunge wenu, na kwa heshima mlionipa, na kazi ambazo zimefanyika kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wa kata wa Chama cha Mapinduzi, sijawahi kuogopa, sijawahi kuhofia, sijawahi kutetemeka na sijawahi kupungukiwa nguvu. Ninachokiona kila siku, nguvu ya kumshughulikia mtoa taarifa inaongezeka sana. Nataka nirudie, sijawahi kuogopa, sijawahi kuwa na hofu, na ninachokiona ni kwamba kila kunapokucha nguvu ya kupambana na wapinzani inaongezeka kila siku. Kwa hiyo nyie kazi yenu ni moja tu, kwa mfano mwakani ni kwenda kuchagua wagombea wazuri wa Chama cha Mapinduzi. Mkishachagua, hivi vyombo ni vya kwangu. Mimi nitakuja kila kijiji kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Yaani serikali za mitaa zikifika, mimi nitatia timu kwenye kata zote. Tutazungumza na wananchi, watachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na vile vile 2025, niseme siseme? Niseme siseme? Kwa sababu kumekuwa juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amezungumza akiwa Ruangwa, akasema hakuna haja ya Chama cha Mapinduzi kutoa fomu mbili kwa mjumbe wa rais, tumpe Mheshimiwa Mama Samia. Nikaona watoa taarifa na hoja, oh, hapa hakuna demokrasia, hakuna nini. Sasa nataka niwajibu hapa Tarime. Kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kwamba Chama cha Mapinduzi ikiwapendeza kamati kuu na neki watoe fomu moja kwa Mama Samia kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyie mnasemaje? Wanaosema Waziri Mkuu Majaliwa alikuwa sahihi wanyoshe mikono tuone. Wasimame juu tuone wanaounga mkono hiyo kauli. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba mkae. Mimi nasema na nawaambia viongozi wa chama na wananchi wa Tarime vijijini kwamba mimi mbunge wenu nitakuwa miongoni mwa watu wachache wa kupeleka hoja kwenye chama kwamba fomu itolewe moja ina jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa. Mnasemaje? Mnasemaje? La pili, mimi mbunge wenu nitakuwa mtu wa kwanza kuchangia fedha ya kulipia hiyo fomu ya Mama Samia ambayo itakuwa ni moja, aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.